Kuoa unayemjua ni aula zaidi. Kuoa mwanamke unayemjua, kwa maana watu ambao ni mazingira ya kwenu au ya karibu, au unamjua mwanafunzi wako, mji mmoja, wazee wako, kwa sababu utakuwa una hakika ya baadhi ya mambo, na wala si kwa sura ya asabia. Kujua kwa maana yoyote, si kwa sababu labda awe ni kabila lako lazima iwe hivyo, au awe ni mtu wako. Unaweza kumjua mtu mwanafunzi wako, kimfano shekhe anasomesha, anamjua mwanafunzi wake, au mtu nimesoma naye school namjua, au mtaani kwetu au kadha, au umefanya bahthi, umekinai tabia zake. Tusikurupuke. Watu wengi wanakurupuka kwenye kuoa. Njoo bwana, kuna mke huku Bukoba. Mtu wa safari aenda Bukoba, aenda mwanamke siku ya Kigoma, kenda Kigoma. Au mtu kutoka Tanga, njoo Dar es Salaam bwana, hapa pana mchumba uje muona. Wajamuona leo, nimemkubali leo, haya. Hii ni hatari sana, hii ni hatari sana, hii ni hatari. Watu wanaficha makucha, au hamjui kuna kuficha makucha, kuna kuficha makucha, kuna kuficha makucha. Mwajua kuficha makucha? Na watu wengi si wa kweli katika kuwasifu watu wao. Kaeleza ule ukweli, bwana huyu ndugu yangu, lakini jeuri huyu, kama wao shekhe wao. Watu wengi sio, watu wengi sio, watu wengi sio. Kwa ule ujeuri wajaujua siku ile ushaingia chumbani. Siku ya pili watatu waona sasa, kumbe kiparamoto hichi, kiparamoto hichi, kiparamoto hichi. Sasa njia ya kisheria ipo ya kumchunguza mwanamke, ukafanya bahthi, ukajiridhisha kwa kutumia njia za kisheria, kutumia wasaidizi wako. Wako watu wanatumia dada anakwenda anazungumza, anashinda naye kutwa nzima, anazungumza na binti, anaona hapana ise, kama umependa tu ndugu yangu rangi pale umebugi. Watu wanamfanyia testing, anategwa mwanamke, ana hivi, wanajua wadada zetu hawa. Mwisho anakuletea majawabu, sie sie sie, yule sie, umekula hasara. Kiingia pale umechemsha. Njia zipo, tusikurupuke kwenye kuoa.